Januari 5 ya mwaka 2025, Prophet Edmound Mystic wa kanisa la Him Church alitabiri juu ya raia wa kigeni walioko nchi za nje kurudishwa makwao.
Nikaona hayo mataifa matano yakipitisha njia ya kuweza kuondoa umaridadi na umahiri hasa wa bara Afrika. Nikasikia wakisema kwamba tuwaondoe hawa diasporas. Diasporas ni watu ambao wanakaa wapi? Bwana asifiwe sana. So mwaka huu ukisikia shida Marekani, ukasikia Watanzania rudini kwenu mlikotoka, ukasikia Uingereza Watanzania wote rudini Ghana au Tanzania mlikotoka, kuna sheria inaandaliwa ya kusafisha mataifa ya makubwa niliyotaja na kuwarudisha Waafrika barani kwao.
Ikiwa ni siku chache mara baada ya unabii huo kutolewa, hatimaye unabii umetimia.
Hii hapa ni video ambayo inasambaa sana katika magroup ya watu wa diaspora na ni mshike mshike huko nchini Marekani kutokana na amri ya kuondolewa ama kuwa deported kwa wahamiaji haramu ama illegal immigrants huko nchini Marekani ambayo imetolewa na Rais wa Marekani Donald Trump. Hali imekuwa hivyo. Hii ni sehemu ambayo kamata kamata inaendelea. Sasa wanao forward hii video wanasema kama una mtu yoyote ambaye hana makaratasi ya Kimarekani, American Papers ama ID, waambie waepuke masoko ya Kiafrika pamoja na masoko ya kimataifa kadri inavyowezekana. Kumekucha, illegal immigrants wanawindwa kama digidigi. Sasa kama ambavyo unaona hapa magari, watu wamepanic, watu wanakimbia. Msako mkali unaendelea katika miji mbalimbali nchini Marekani kuhakikisha kwamba watu wote ambao wapo kinyume cha sheria nchini Marekani wanaondolewa. Mataifa mbalimbali ya Afrika, Latin na kwingine, hali sio shwari. Utawala wa Trump umeongeza juhudi zake za kuwafukuza wahamiaji wasio halali. Ndege za kijeshi za Marekani zimewarejesha mamia ya wahamiaji Guatemala na Mexico. Katika Guatemala, ndege tatu zilizokuwa na wahamiaji 265 zimetua, huku wengine wengi wakitarajiwa kufukuzwa. Trump amepongeza operation hiyo kama hatua ya kuondoa uhalifu hatari, akitaja kesi za mauaji na uhalifu mwingine. Kamata kamata inaendelea na watu wanakamatwa kama digidigi. Ukikamatwa haijalishi ulikuwa na mali, una nini, unabebwa kama ulivyo. So unakuja kuanza upya maisha katika nchi yako.
Aidha, taifa la Uingereza nalo limepitisha sheria ya kurudisha mamilioni ya wahamiaji walioko katika nchi hiyo kurudishwa makwao.
What do we want? When do we want it? Now! Whose streets? Whose streets? Whose streets? Whose streets?
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.